Asante sana Nick. Naona kuwa katika eneo la Kisii kuidhinishwa kwa matokeo ya uchaguzi za kura iliyopita ya urais. Hapa Kisii tunaona kuwa hali kuna utulivu, kuna usalama na hatujaona shamra shamra ambao watu wananungunika ama kuna wale wengine ambao pengine wanafanya shamra shamra zao kwa hali ya wazi. Naona kuwa eneo tu ni tulivu, hatujapata watu wakisherehekea ama wengine wakinungunika waziwazi. Naona kuwa wenyeji hapa, nimekusanyika hapa na wenyeji wengi sana kutoka eneo la Kisii, wengine wakiwa ni kutoka kaunti ya Nyamira, kwa sababu mji wa Kisii ni mji ambao uko na watu wengi, watu ambao wako katika jamii tofauti. Kuna Wakikuyu, Wakisii, jamii ya Wahindi na wengine. Na hapa hivi ningependa kuongea na wenyeji wa Kisii ili watuelezee matokeo hayo ama kuidhinishwa kwa kura ya urais uliopita na mahakama makuu. Maoni yenu ni yepi hapa Kisii? Kwanza utaanza kwa majina yako na tuko hewani katika runinga ya KTN News.
Asante sana Muturi. Kwa majina ni Dennis Orioki, mmoja wa viongozi wa vijana kutoka kaunti ya Kisii. Baada ya kuidhinishwa kwa matokeo ya urais ambao wananchi walipiga kura pande zote kutoka kaunti ya Kisii, ni kusema tu ni kushukuru kwa hayo, kwa sababu kuna wananchi ambao walipiga kura, na ni kusema asante sana kwa kuidhinisha kwamba uchaguzi ulifanywa na matokeo yakatangazwa na kiongozi yakatangazwa. Ile tu ningeomba ni kwamba kuna wale ambao hawakushiriki kwa uchaguzi huu ambao pia of course watakuwa na lalama zao, na wenye watakuwa wanasherekea washerekee wakijua wengine wako penye wanaweza kuwa wanalalama. Tusherekee kwa tukue objective kwa sherehe zetu. Ikiwa unajaribu kusherekea, usherekee na nini yako. Ikiwa utakuwa disappointed, ukuwe disappointed kivyako, kwa sababu wananchi kutoka eneo la Kisii wengi wangependa biashara yao iendelee, maisha yaendelee kama kawaida. Ni hiyo tu ningetaka kusema. Asante sana.
Asante sana ndugu, karibu kwenye KTN News. Kwa majina waitwa nani na maoni yako ni yapi kuhusu matokeo haya ya mahakama kuu?
Kwa majina naitwa Dennis Gekara kutoka Nyaribari Masaba, na ninashukuru sana kwa uamuzi wa leo. Judge Maraga amefanya kazi nzuri. Sasa naambia wananchi wa Kenya tuachane na mambo ya siasa, tuanze na kazi, kazi iendelee, hatutaki maneno mingi. Sasa ni kazi iendelee, hakuna maneno mingi. Niko na furaha sana na nimeshukuru, tuendelee na kazi.
Nawe ndugu waitwa nani kwa majina yako?
Mimi naitwa Silas Matoke, ni mmoja wa viongozi katika kaunti yetu ya Kisii. Ningependa kuambia watu wetu ya kwamba sisi hatuna shida yoyote, tunakubaliana na matokeo ya Maraga ambayo amesema. Naambia wale mpinzani wetu wachunge pamoja na sisi, tujenge nchi yetu ya Kenya, sio haja ya kugombana ama kutuziana. Lakini kama sasa Maraga ametangaza, tunaomba ya kwamba wache tumuunge mkono rais wetu Uhuru Kenyatta, na kama huwezi muunga mkono pia 2022 mtakuja tu, tutakutana ndani pale pale kwa ballot. So saa hii tunaomba amani, tunamuunga mkono rais wetu, na tukumbuke kama Wakisii tulipiga kura 100%, asituache nyuma katika maendeleo.
Alright.
Asanteni sana.
Na wewe ndugu waitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Moses Nyandusi Nyakiramba, nimetoka eneo Nyaribari Masaba. Nilipiga kura tarehe 18, nikapiga kura tarehe 26. Leo nilikuwa Maraga alikuwa na confirm kwa koti, nilipigia Uhuru na Uhuru ameshinda. Hiyo ni sawasawa, maisha iendelee. Asante sana.
Na ndugu, hebu njoo mzee, yule ambaye ana maoni tofauti, pengine una maoni yako ni yapi? Hebu.
Maoni yangu, sisi wote ni Wakenya. Hakuna mshindi, hakuna aliyeshinda, hakuna aliyeshindwa. Kitu tunataka Kenya tuwe watu wamoja, tujenge nchi yetu, tuende mbele. Aliyeshinda ni vizuri, aliyeshindwa tuungane pamoja. Shukrani.
Okay, na wewe ndugu waitwa nani?
Mimi kwa majina ni Benjamin Atemba Osoro, natoka wilaya ya Gucha hapa. Mimi nataka kuambia Wakenya wenzangu, sisi sote ni Wakenya. Yale mabadiliko Mheshimiwa Raila anataka kufanya, aenda afanye kupitia wabunge, kupitia maseneta, kupitia ma MCA, asije akaendelea kuleta fujo, kwa maana mumeona vile Maraga aliamua last time, mumeona yale yametendeka, mumeona ile hasara imefanyika Kenya yetu. We will never want to go that way. We want also to thank Mr. Maraga. Ile koti sio koti ya hivi hivi, ile ni Solomonic court. Yale leo yaliamuliwa ni mazuri. We thank God for that. We are very grateful.
Kwa majina na ni wewe.
Next ni mimi.
Kwa majina waitwa nani?
Mimi naitwa Moranga Ouya kutoka Nyamache Sub County, Kisii County. I'm very happy for Maraga, the decision, the two presidents, that is Uhuru Kenyatta and the EC deputy. Mimi 2060 nilipiga, I mean tarehe 8 nilipiga kwa Agwa. 2060 nilipiga the same.
Sawa sawa. Nayo kwa majina ndugu waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Ezra Kiriama. Mimi ni Mwadventista kama Maraga. Jambo ningesema ni kwamba wakati Mungu alipotaka kuokoa wana wa Israeli, aliwaokoa kutoka mikono ya Farao, akatumia Musa. Kwa hivyo Maraga ni Musa ambaye ameokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Misri. Mungu awabariki na tunaendelea na nchi yetu ya Kenya kama we are very peaceful. Maombi ndio imefanya.
Naam, shukran sana mtazamaji. Hizo hapo ni picha kutoka kaunti ya Kisii, lakini kuna hitilafu kidogo, lakini tutakuwa tunarejea kwake Fred Muturi katika muda usiokuwa mrefu atueleze mengi zaidi. Mtazamaji, kama ilivyokuarifu ni kuwa kule ndiko nyumbani kwake Jaji Mkuu David Maraga. Na hivyo basi bila shaka pale wananchi wako na matumaini mengi sana na kwamba Jaji Maraga ameweza kutoa uamuzi ambao unafaa kutokana na huo uamuzi ambao ametoa leo kama mahakama ya juu zaidi, wote majaji. Na hivyo basi siku leo tuko naye wakili James Mamboleo ambaye tutakuwa tunaangalia mengi zaidi kuhusiana na huu uamuzi wa mahakama ya juu zaidi hapa nchini. Labda tuweze kujua ni yepi ambayo labda yanaweza kuibuka baada ya huu uamuzi. Karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante sana.
Naam, kwanza kabisa Bwana Mamboleo, hebu tuanze hapa. Huu uamuzi umetolewa na mahakama ya juu zaidi, majaji wote kwa uamuzi mmoja, hakuna aliyepinga, wote sita. Lakini hii ina maana gani sasa kwa kinara wa NASA Raila Odinga?
Kabisa, hii ni tofauti na yale ambayo tuliona katika uamuzi ule wa kwanza uliotolewa tarehe 1 Septemba ambao ulibatilisha yale matokeo ya uchaguzi wa urais. Jambo la muhimu ambalo Wakenya wote tunafaa kulitazamia kwa sasa ni kwamba mahakama ya juu zaidi katika nchi ya Kenya imeongea na imesema wazi kwamba huu uchaguzi uliofanyika tarehe 26 mwezi wa Oktoba ulifanyika kwa njia ya haki na huru na ulifanyika kulingana ama kuambatana na sheria na katiba. Kwa hivyo kwa sasa nataka kumuuliza kinara wa NASA pamoja na wafuasi wake kwamba ni muhimu sana vile walivyofurahia yale matokeo waliyopata kutoka kwa ule uamuzi wa Septemba, wafurahie pia haya matokeo hata kama hawajakubaliana nayo, kwa sababu hivyo ndivyo tu peke yake ambavyo tunaweza kujenga nchi ambayo inaheshimu sheria na katiba yake.
Naam, na pia kumekuwa na taarifa kutoka upande wa NASA kwamba walikuwa wanatarajia hizi taarifa zingekuja jinsi labda zilivyo, na pia tukasikia baadhi ya viongozi kutoka upande wa NASA wakisema kwamba wakati Uhuru Kenyatta akiapishwa pia watamwapisha Raila Odinga. Je, labda huu unaweza kuwa ni msimamo ambao utatuelekeza wapi kama taifa?
Kwanza kabisa mambo ya kusema kwamba walikuwa wanatarajia kwamba uamuzi huu ungeenda hivyo, pia mimi nakubaliana nao kwa sababu zile kesi ambazo zililetwa pale mahakamani zilikuwa hazina uzito vile ukiangalia. Na kwa wakati huu hatukuweza kudhani kwamba mahakama ingetupilia ule uchaguzi wa urais wa tarehe 26. Lakini jambo la muhimu ambalo sasa tunafaa kuambia Wakenya wote kwa jumla ni kwamba Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na katiba, ile katiba ambayo tulijiandikia sisi wenyewe mwaka wa 2010. Na katika katiba hii hatuna nafasi ya viongozi wawili ama hatuna nafasi ya marais wawili kuwa hatamuni katika wakati mmoja. Kwa hivyo tunafaa kuelewa sisi kama Wakenya kwamba hakuna mahali popote, hakuna kipengee chochote cha katiba ama sheria ya Kenya ambacho kinamruhusu yule ambaye hajatangazwa kama mshindi wa uchaguzi wa rais, tuseme sasa Raila Odinga kuapishwa kama rais wa nchi ya Kenya. Kulingana na katiba.
Kipengee cha 141, wakati uchaguzi wa urais umemalizika kama huu ulivyomalizika. Sasa kulingana na katiba, Rais Uhuru Kenyatta anafaa kuapishwa ndani ya siku 7 ama kwa Jumanne ya kwanza baada ya hizi siku 7 kuisha. Kwa katiba hii hakuna njia yoyote ambayo inamruhusu Raila Odinga kuapishwa kama rais wa nchi ya Kenya.
Na pia mahakama juu zaidi tarehe 1 mwezi Septemba ilitoa uamuzi kwamba ule uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8 uweze kutupiliwa mbali, na vile vile siku leo ikaweza kusema kwamba uchaguzi wa baada ya siku 60 wakati huo ambao ilikuwa tarehe 26 mwezi wa Oktoba, kwamba uchaguzi huo siku ya leo ni uchaguzi ambao ulifanyika kwa njia ya haki, na hivyo basi Rais Uhuru Kenyatta ndiye rais ambaye amechaguliwa na wananchi kwa njia ambayo inafaa.
Naam.
Labda hii sura ambayo inajitokeza sasa kamili kuhusiana na mahakama ya juu zaidi ni gani?
Sura ambayo inajitokeza ni kwamba mahakama ya juu ina uhuru wa kuamua vile inavyotaka kulingana na ule ushahidi ambao umeletwa mbele yake na kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwanza kabisa ukiangalia nyuma utaona kwamba hapo wakati mahakama ya juu ilipoamua ya kwamba ule uchaguzi tuliofanya katika Agosti 8 haukuwa uchaguzi uliofanyika kulingana na katiba na sheria. Kuna upande wa kisiasa wa Kenya ulifurahia sana matokeo yale, na wengi hawako wanadhania kwamba mahakama ya juu ingetupilia mbali ule uchaguzi. Lakini ukiangalia vizuri kwa sasa, pia utaona kwamba kuna upande mwingine, kuna mrengo wa kisiasa wa Kenya ambao hautafurahia matokeo ya ule uamuzi ambao wamefanya leo. Kwa hivyo jambo ambalo mimi naliona kutoka kwa hii mahakama ni kwamba hii mahakama inafuatilia sheria kwa ile kesi ambayo ililetwa kwake katika siku ya ama kufuatilia ule uchaguzi wa Agosti 8, iliamua kulingana na katiba na sheria na ule ushahidi ambao uliletwa. Na vile vile huu uamuzi wa leo pia umefuatilia mkondo huo huo kwamba ushahidi ulioletwa mbele ya mahakama haukuelekeza majaji wa mahakama kuu kuamini kwamba huu uchaguzi haukufanywa kulingana na katiba na sheria, na kwa hivyo hawakuweza kutupilia mbali yale matokeo.
Na pia kumekuwa na Bwana Mamboleo, kumekuwa na hisia kutoka kwa upande wa NASA kwamba manake hata kwa kesi zile kesi ambazo ziliwasilishwa katika mahakama ya juu zaidi, mmojawapo wa mambo ambayo waliwasilisha wale mawakili waliweza kuwasilisha mbele ya mahakama ilikuwa ni kwamba baadhi ya viongozi waliweza kuwatishia wale waendesha uchaguzi wa kutoka upande wa IEBC, na vile vile tukasikia baadhi ya viongozi kutoka upande wa Jubilee, na hapa tunamzungumzia Rais Uhuru Kenyatta akiwaita wale majaji ama jaji mkuu kwa hichi kisa na majaji wengine kwamba wao walikuwa ni wakora kutokana na uamuzi ambao walitoa tarehe 1 mwezi Septemba.
Naam. Naam.
Labda huenda kuna shinikizo kutoa huu uamuzi.
Sidhani. Unajua mahakama imetoa uamuzi wake. Wakati mahakama ilipotoa ule uamuzi wa kwanza, kuna wale ambao hawakufurahia jambo lile. Kuna wale ambao hawakudhani kwamba mahakama ingetupilia ule uchaguzi, na kwa hivyo walikuwa na haki yao ya kutoridhika na walionyesha hisia zao kulingana na wakati huo. Lakini tujue kwamba sio kila wakati mahakama inapofanya uamuzi kila mtu ataridhika. Kuna wale ambao hawatahisi kwamba haki imefanywa, kuna wale ambao wataona kwamba haki imefanywa na kadhalika na kadhalika. Jambo la muhimu ambalo tunafaa kulisisitiza ni kwamba kila mwananchi, kila Mkenya anafaa kuheshimu uamuzi wa mahakama. Ikiwa kwamba mahakama imeamua upande huu ama upande ule, sasa sisi kama Wakenya jambo ambalo tunafaa kulifanya ni kuheshimu na kutii. Mahakama imesema kwamba ule uchaguzi ambao ulifanyika mwezi uliopita tarehe 26 ulifanyika kulingana na mujibu wa sheria na katiba. Na kwa hivyo vile mahakama ilikuwa vile tuliuchukulia ule uamuzi wa mahakama wa kwanza, tuuchukulie pia huu uamuzi kwamba ni uamuzi wa mahakama na tuuheshimu. Jambo ambalo labda unafaa kuliuliza ni hili: tutaendelea vipi kama nchi? Sasa kila mwananchi anafaa kutazamia katiba yenyewe na sheria ili tuweze kuendeleza nchi yetu mbele, kwa sababu ndani ya katiba na sheria kuna mpangilio fulani ambao tunafaa kufuata ili kuweza kutatua jambo lolote ambalo tuko nalo. Tunajua kwamba nchi iko na changamoto mbalimbali ambazo zinafaa kutatuliwa, na sasa kazi kwa rais ambaye amechaguliwa Uhuru Kenyatta pamoja na vyombo vyote na tume zote ambazo zimechaguliwa hapa nchini kwa minajili ya kuendesha nchi ya Kenya, ili waangalie waweze kuangalia kiuchumi, waweze kuangalia kisiasa, ni mambo fulani, ni mambo gani ambayo tunafaa kuyafanya ili tuweze kubadilisha nchi yetu iwe nzuri zaidi. Sasa hapo ndio sasa tunafaa kuanza kuegemea zaidi kuliko kuendelea kujiingiza katika migogoro ya kisiasa.
Naam.